Mwenyekiti wa ile tume alikuwa anazitaja sasa hizo kasoro na wanazieleza pale. Sasa kwa sababu ile tume ndio ina mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu na imeona kwamba kwa kasoro zile zilizotokea hakuna namna nyingine uchaguzi ule ungeweza kuchukua kwamba ni huru na wa haki isipokuwa kufuta matokeo ya uchaguzi ule ili warejee uchaguzi. Moja, ninachoweza kusema mimi ni kwamba kwanza, kwa ninapoisoma ile katiba ya Zanzibar na sheria zake, naona tume ilikuwa na mamlaka ya kufanya hivyo. Sasa ina maana gani kuwa na tume ambayo jukumu, ukisoma kifungu cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa Zanzibar ya mwaka 84, tume ndio ina mamlaka ya kusimamia mambo yote ya uchaguzi, ya mamlaka ya kusimamia. Kama uwanjani pale Marini, unakumbuka we mtu mwenyewe wa soka, una maana gani kuwa na refa ambaye akiona kuna faulu pale hawezi akasema rudisha pale mpira, wewe kama unatupa hivi umetupa umefanya makosa, tupa upya. Ama hakuna maana ya kuwa na tume. Na ile tume kwa mujibu wa katiba yenyewe ya Zanzibar, kama nilivyokwisha kusema, ni idara huru inayojitegemea ambaye haiwezi kupokea maamuzi ya mara maelekezo na maagizo kutoka kwa mtu au taasisi yoyote. Unaona? Sasa kwa hiyo hakuna namna. Mimi hicho kitendo cha wao tume ilichokifanya cha Zanzibar, naposoma ile katiba mimi naona kama ilikuwa ni kitendo halali, na viongozi wameisema, tume yenyewe imesema, tume yenyewe imesema. Lakini ukiacha zile kasoro nyingine, kwa mfano jana juzi ile nilikuwa namsikia anasema kule Pemba hakukuwa na wasimamizi hata wa hiyo waangalizi Pemba, kwa sababu kwamba watu walikuwa kama wametishiwa kwamba hakutakuwa na amani na nini, hawakwenda. Na kule anasema kulikuwa na kasoro nyingi sana. Lakini moja ya sababu ukiacha hizo, ambacho ni ukikiangalia sasa, ukikiangalia hiki kitu bila ushabiki wote, ni ile hali ambapo mmoja wa wagombea anajitangaza kwamba yeye amekuwa mshindi. To me that was so much fundamental. Yani hilo ni tatizo kubwa sana hapa, ni jambo la msingi katika ushindani huu ambao uchaguzi mkuu, mnapounda mnataka kutengeneza serikali yenu, ukijitokeza mkaenda mkaanza kuendekeza tabia ya mtu mmoja anajitangaza kwamba yeye ni mshindi, then you are going to into trouble. Ni lazima mtakuwa mnaingia katika matatizo. Sasa katika mazingira kama yale, akitangazwa assuming kwamba kwa mfano uchukulie kama kwamba kweli labda kwamba alikuwa ameshinda, halafu ameshajitangaza na tume naye ikasema ikamtangaza, unaleta matatizo. Kwa hiyo una tengeneza mazingira ambayo kila mtu atakuwa ambaye hata haoni ana sifa za kushinda, anasema ngoja nijitangaze. Ni uchaguzi wa ubunge, wa udiwani au wa urais au wa usheha. Pande zote haikuwa hivyo. Lakini assuming pia kwamba hakuwa ameshinda kama alivyokuwa amejitangaza. Yaani mshindi ni huyu mgombea anayetoka chama kingine. Tume ikimtangaza huyu mwingine ambaye labda ndio angekuwa mshindi halali kwamba ameshinda, unatengeneza tatizo kubwa, kutakuwa na machafuko makubwa na umwagaji wa damu. Kwa hiyo ukizichukua zile kasoro zote zile ambazo tume imezitaja kwamba zilikuwepo pale na hii ya mgombea mmoja kujitangaza kwamba ni mshindi, mimi naona kabisa na naamini kwa dhati kwamba tume ilikuwa na kila sababu ya kurejea, kwamba kuamua kwamba uchaguzi urejewe, na maamuzi yale yamefanyika kwa pamoja kwamba warejee uchaguzi ule. Na ni vyema kitu kingine ambacho watu tunapaswa kukijua ni kwamba ni vyema uchaguzi urejewe tu, kwa sababu sasa hivi kwa mfano Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanyia bajeti yake iliyopitishwa na bunge, baraza la wawakilishi iliyopita. Sasa ifikapo Juni, ambapo ile baraza ile na Juni tarehe 30 bajeti ile inapoisha, ni nani atakuwa watatoa wapi fedha za matumizi? Lazima liwepo bunge, liwepo serikali iandae bajeti ipeleke bunge, bunge liidhinishe kusudi serikali iendelee kuishi. Kwa hiyo hata hao pengine nimesikia watu wengine wanasema waendelee na mazungumzo. Maendeleo ya mazungumzo yanaanza lini? Lazima pia ujue na ratiba ya Zanzibar kwamba maandalizi ya bajeti yao yanaanza wakati gani. Kwa hiyo ndio unaona hata wanapanga kwamba basi marejeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar yafanyike mwezi Machi hapa ili kutoa fursa hii ya kunani. Kuna hilo la Zanzibar pia limekuwa na mambo mengi. Wakati fulani nimelitolea ufafanuzi bungeni.
Sasa sijui ulitaka kuishia wapi, lakini kwa upana wa swali lako, mambo ya Zanzibar kwenye uchaguzi wa Zanzibar yanabaki kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ila serikali ya muungano inakujaje pale? Swala la ulinzi na usalama hilo ni swala la muungano, na hapo ndipo inapokuja serikali ya muungano na amiri jeshi mkuu sasa, ambaye kwa mujibu wa katiba yetu ibara 33 ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Hilo serikali ya Jamhuri ya Muungano haiwezi kulikwepa. Na ninavyoona Zanzibar, nilienda Zanzibar kwenye sherehe za mapinduzi, nienda tarehe 11 nikalala kule, nikashiriki mapinduzi, baadaye nikarudi. Mimi nimepokelewa vizuri, kulikuwa na amani, na naangalia vyombo sana hivi, na kama nilivyosema hata juzi natazama ZBC, kuna amani kule, na nimsikiliza mzee mheshimiwa makamu wa pili wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar amesema kuna amani, ni shwari, na kungekuwa na matatizo yote tungekuwa tumeona. Kwa hiyo hilo amiri jeshi mkuu kuhakikisha kwamba Zanzibar inaendelea kuwa na amani na usalama amelitekeleza vizuri. Hapo ndipo unapoweza kuona. Lakini na lingine, wakati fulani nimesikia wanasema rais aliahidi bungeni, lakini rais alisema atashirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika ile hotuba yake ya ufunguzi wa bunge kuhakikisha kwamba ile swala inamalizika salama.
Ya ufunguzi.
Hakusema kwamba ataingilia mamlaka ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Akifanya hivyo si tu kwamba atakuwa anahafifisha maamuzi ya serikali ya mapinduzi, katiba na ile mamlaka ya katiba ya Zanzibar ambayo ndio inaunda pia na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia atakuwa anavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano, ile ibara ya 4 inayotoa mgawanyo wa mamlaka kwenye mambo haya. Kwa hiyo swala la mashirikiano lile lipo. Hiyo ndio moja naweza kusema. Na kumekuwa na hoja kwa mfano kwamba kwa nini rais aingilia? Sasa rais anaingiliaje? Moja, hana huo uhuru, na hata mtu mwingine hana uhuru, tume ni huru. Ni lazima tujifunze kuishi kwa kuheshimu hivi vitu, na haiwezi ikawa ninapokuwa hivi useme hivi. Kwanza hata Ukawa wenyewe ilitokana na nini? Ukawa wenyewe si ilitoka kwa kudai kwamba serikali ya mapinduzi ya Zanzibar inaingiliwa mamlaka yake.
Sawa sawa. Mimi nadhani tunaweza tukafika katika hili mara tukienda mbali zaidi tutaondoka hapa katika, nadhani ni taaluma nzuri ambayo Watanzania wameweza kuipata ndani ya siku 100 hizi za namna sheria namba 4 ya mwaka 2005 inavyokuja katika macho ya Watanzania ikimleta mwanasheria mkuu wa serikali.
Sasa tuko tunaona sasa. Kwa hiyo sasa
Wanasheria hawa ukimpa dakika 2 anaweza akaenda hata nusu saa. Kwa hivyo nadhani katika ufafanuzi wa swala la Zanzibar tumalizie hapo. Jingine, Mtanzania bila shaka anafurahi kuona mwanasheria wake wa serikali yuko mbele yake hivi sasa. Katiba mpya inazungumzwa, iliyopo haifai tena. Kila mtu ana hamu ya hiyo mandhari ya katiba mpya. Hebu tusikie mwanasheria mkuu, karibu.
Unajua masuala ya kisheria wakati fulani tunafanya makosa kuingiza siasa. Kama utakumbuka, lengo la serikali ile ya awamu ya 4 ilikuwa ni kwamba, na ndivyo ilikuwa hata masharti ya sheria tu yenyewe ile ya mabadiliko ya katiba, kwamba baada ya pale tunaenda kupigiwa, yani kisha maliza ile bunge maalum ambalo linakuja na kitu kinachoitwa katiba inayopendekeza, mnaenda kwenye kura ya maoni. Na kama utakumbuka Marini, mimi nitembelea vyombo hivi vya habari, mimi na wathamini sana kwa sababu ndio sisi kwamba lazima mcommunicate. Sisi serikalini tunaweza kuwasiliana kwa barua na nini, lakini sasa huwezi kuwasiliana na wananchi wote wa Tanzania kwa kuandikia barua, lazima uende tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo nilitembelea Mwananchi Communication, nikauliza swali, nikamwambia sisi tunataka kwenda kwenye kura maoni, na kama wananchi wataipitisha, kuna mambo mengi tutarekebisha sheria zetu tuyafanye kwa mujibu wa katiba hiyo iliyopitishwa sasa. Moja, matokeo rais hawezi kupingwa mahakamani. Kuwepo na hiyo inaitwa kuifanya ile tume ionekane kama ni huru zaidi. Sasa sijui itafanywaje kuwa huru zaidi. Tume kuwa huru sio kwa jina. It's not about nomenclature. Sio kuitaja kwamba hii ni tume huru ya uchaguzi. Ni je, sheria iliyopo inaifanya iwe huru? Na je, mwenendo wake unaifanya iwe huru? Inaweza kuwa naita ni Independent Electoral Commission, lakini hiyo nani? Na moja ilikuwa ni kuruhusu wagombea binafsi. Baada ya hapo baadhi ya wanasiasa wakapiga vita sana. So hatukuendelea. Sasa moja ni kweli kwamba kuna wananchi wengi wanahitaji hii katiba mpya.
Lakini haiwezi kuja bila kupigiwa kura. Na serikali iliyoko madarakani inatambua kwamba ina wajibu huo. Na kama utakumbuka kwenye hotuba ya rais ya kufunguzwa bunge, alisema serikali yake inatambua kwamba ina kiporo cha katiba inayopendekezwa au tuseme katiba mpya. Kwa hiyo serikali hii iliyopo inapofanya kazi zake iko kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanasema nini? Iko inajua wakati wote, iko sensitive and conscious kwamba ina jukumu la kutekeleza. Lakini zaidi ukiacha hiyo kauli ya rais, lile ni swala la kisheria liko mule, it is statutory. So at a given point in time, wakati fulani katika muda lazima twende tuipigie kura. Kwa hiyo ni lini na wakati gani siwezi kusema, lakini kwa vyovyote vile mambo makubwa kama yale hayapaswi kufanya mwaka mmoja mwisho wa uchaguzi.
Inahitaji kujipanga zaidi.
Inahitaji kujipanga.
Asante sana. Hebu tuwape nafasi kidogo wanaotupumzisha hapa, alafu tutamaliza na mwanasheria mkuu.